Mheshimiwa Spika, nasikitika kwamba Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara wamemwongopea kabisa, kwa sababu swala la EPZ nilianza kudili nalo tangu nikiwa mbunge wa viti maalum na mpaka mbunge wa jimbo, na hiyo kata ndio kata yenye wapiga kura wengi na ndio walionipa kura nyingi kwa sababu ya hii kitu. Mheshimiwa Spika, pesa zilizotumika kulipa EPZ ni bilioni 1 na milioni 240. Hakuna ukaguzi wowote ambao umefanyika wala uchunguzi wowote mpaka hivi sasa tunavyoongea. Kilichotokea, mkaguzi wa ndani alitoa ripoti kwa mkuu wa mkoa ambaye naye katumbuliwa kuhusiana na hili, na mkuu wa wilaya aliyeshiriki na ubadhirifu huu ametumbuliwa kwa ajili ya udanganyifu wa swala hili. Sasa swali langu, je, uko tayari sasa kuagiza TAKUKURU na CAG kufanya uchunguzi ili watu waliokuwa wakilindwa na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya washughulikiwe? Swali la kwanza. Swali la pili, nini hatma ya wananchi wa eneo hili ambao waliahidiwa watapelekwa katika eneo mbadala ili kupisha mradi wa EPZ na wala hawana tatizo nalo?
Nilikuwa naangalia kumbukumbu zangu hapa, Mheshimiwa Esther Bulaya kama bado ni mbunge wa Bunda mjini au majibu Mheshimiwa Charles Mwijage ya maswali hayo.
Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa naomba nijibu swali la Mheshimiwa Esther Bulaya. Mimi taarifa nilizopewa na watendaji wangu wanasema wamelipa bilioni 2.3. Yeye alizopata ni bilioni 1. Hapa kuna tatizo, na hili ni tatizo la kipolisi. Mimi pamoja na CAG pamoja na TAKUKURU nitamuomba waziri wa mambo ya ndani anisaidie. Ili sio swala la TAKUKURU, sio swala la polisi. Tofauti ya bilioni 1 ni pesa kubwa sana, wala haihitaji uchunguzi. Ni kupiga foleni watu, aliyelipwa akae huku, ambaye hakulipwa akae huku, watu wanakwenda sero. Niko tayari na nitaomba Mheshimiwa Mwigulu anisaidie na Mheshimiwa Simbachawene, kwa sababu wanaotuhumiwa ni watu wa TAMISEMI. Ili sio rangu, hivi sio viwanda, hii ili sio eneo, ni la Mheshimiwa Simbachawene na Mheshimiwa Mwigulu. Wizi sio viwanda. Mheshimiwa, swali la pili la Mheshimiwa Bulaya, nashukuru serikali itakwenda kulishughulikia. Tunapokwenda sisi mawaziri watatu kukamata wao panya hao, tutahakikisha wananchi wanapewa maeneo mazuri. Lakini zaidi niwaambie watu wa Mara, jambo la muhimu linaloniuma ni kuhakikisha sisi watu wa Mara tunatafuta wawekezaji ili EPZA iweze kutengeneza sehemu ya uwekezaji kwa ajili ya maendeleo ya ukanda ule.
Kwa kuwa Mheshimiwa Mwigulu na Mheshimiwa Simbachawene wapo, lakini nimemwona waziri wa nadhani ingekuwa vizuri Mheshimiwa Simbachawene tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nimesikia na tutalishughulikia.